Salamu.
Salama, umenisubiria muda mrefu?
Na kweli nimekaa chitambo kalakala hapa, mimi magari yamepita, magari ya tenesi kwa bajaji, basikeli, nikasema au nije kukutazama boteni kule.
Ah,
Sawa sawa. Bwana Jessica, mimi bwana nilivyokaona tu message ile kiukweli Jessica nimefurahi. Nikasema ngoja kwanza nije nizungumze na wewe.
ndio.
Hello, unajua bwana katika maisha unapokuwa tu na mpenzi au kumtongoza mtu alafu mtu anapokukubalia pale mtu unakuwa unapata uzima wa milele. Ni maswala haya. Kwa hiyo mimi nashukuru sana.
Sawa kama umekubali, lakini sasa
Kwa nini unamaanisha nini kwanza?
mi mwenzio na matatizo.
Labda mimi nikuelekeze. Unajua matatizo kwenye mahusiano ni jambo la kawaida. Ndio umenielewa hapo? Yani mtu unapokuwa na mpenzi wako alafu ukawa na matatizo ni jambo la kawaida. Na ndio maana sasa mnavyokaa wawili tunasaidizana. Tatizo yenyewe shilingi ngapi? Ya 300,000.
Hapana.
Sasa.
Hayo matatizo hayahitaji hela, isipokuwa mi na matatizo makubwa sana.
Sawa sawa. Yapi hayo?
Unajua hapo mwanzo hapo nyuma nishaikuwa na wanaume zaidi ya 7.
Wewe hapo kwenye mahusiano.
Mimi hapa.
Sawa sawa.
Lakini wote walishakufa. Na ndio maana imekuwa ngumu kupata hata mwanaume hapa kijijini kwa sababu watu wengi wanafahamu.
Ndio mambo yalivyo.
Ndio. Sasa kama na wewe utavumilia, inawezekana ukapona.
Sawa. Pole sana dada. Wewe mimi sijapanga kufa saa hizi wewe. Unajua hilo swala, hilo homa, hilo tatizo hilo kubwa. Yaani hilo mpenzi wako wote hawezi akavumilia swala kama hilo. Yaani kama ndio hivyo dada, basi mimi ninakuachia kwanza huko. Wewe usinizoee.
Sasa unaenda wapi? Si umesema umeshukuru ombi langu au?
Nani aliyesema ameshukuru nani? Wewe mbona unataka ujaze watu hapa?
Hapana.
Mimi sitaki nikuelekeze kwa taarifa yako, sitaki. Sasa wewe wanaume saba wamekufa kupitia wewe. Kwanza wewe mbona serikali ikijua unaweza ukakamatwa? Wewe muuaji.
Hapana, hapana. Hapana kakaangu.
Mimi sina hizo dadangu, nikuelekeze tu.
Hapana.
Mimi sijapanga kufa saa hizi, nikuelekeze. Eti wamekufa wanaume saba uniue mimi?